Wakati chama cha United Democratic Alliance kinatarajiwa kufanya uchaguzi wake wa mashinani mwezi Disemba mwaka huu, wanachama wa chama hicho katika kaunti ya Mombasa wameanzisha kampeni za kukitafutia chama hicho umaarufu wa mashinani. Akizungumza katika mkutano uliofanyika katika wadi ya Juda, eneo bunge la Kisauni, mwenyekiti wa muda wa chama cha UDA Mombasa, Hamisi Ali, alisema uchaguzi ujao wa mashinani utakuwa wa huru na wa haki, wala hakuna kiongozi atakayepata tiketi ya moja kwa moja.
Hakuna kiongozi ambaye atapewa direct. Kwa hiyo tutaenda kwa uchaguzi ambao Mwenyezi Mungu akijalia utafanyika mwezi wa 11. Kwa hiyo hawa wananchi wetu wa Mombasa County lazima wafanye registration ya UDA.
Vilevile, Hamisi alitoa wito kwa wananchi wajitokeze kwa wingi kujiandikisha katika chama hicho, huku akiwarai viongozi wote waache siasa duni na kuwatumikia wananchi waliowachagua.
Tumeanzia hapa, lakini tutaenda kwa kila sub county na kila wodi kuwaomba wananchi wafanye registration kwa wingi. Kitu ambacho nilikuwa naomba sisi kama wana Mombasa tuache siasa saizi, turudi kwa wananchi kuwafanyia maendeleo, na wale viongozi ambao wamechaguliwa wote waweke siasa kando, turudi kuwasaidia wananchi mashinani.
Selina Maitha, ambaye alikuwa mgombea mwenza wa Hassan Omar kwenye kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa, alisema wanalenga kueneza umaarufu wa chama hicho katika sehemu tofauti za kaunti hiyo.
Leo tuko mashinani kwa sababu ya kuelimisha wananchi. Siasa ziliisha, iliyobaki ni kufanyia kazi wananchi. Hususan ya mkutano huu ni kuelimishana na kuendeleza zile sera za rais wetu wa jamhuri yetu ya Kenya, ya kuwa ni lazima tuongee na wananchi na tuwaelimishe na tutembee nao kuanzia chini mpaka juu, ili waweze kupata zile sera ambazo zinatoka juu kufika chini na kuendelea nao kama vikundi na mtu binafsi.
Isaac Musyoka, Undugu TV.